Mdau, mambo vipi? Mambo ni aje mdau na mfuatiliaji wa update za Hot Data 24? Ni time nyingine tena, muda ambao tunaendelea kukuletea taarifa na update kibao ambazo zinafanya vizuri na kutrendi ndani na nje ya mipaka ya Bongo. Na kama inakuwa ni mara ya kwanza unaipa sikio Hot Data 24, basi hujachelewa sana. Sisi kazi yetu ni moja tu, kuhakikisha tunakujuza na kukusanua mambo kibao, au sio? Hivyo ndivyo ambavyo tunaenda na hivyo ndivyo ambavyo tunapinduka, mtu wangu wa nguvu. Sasa moja kati ya ishu kubwa ambayo ina trend sasa hivi katika mitandao ya kijamii ni ishu ambayo inamuhusu Harmonize pamoja na msanii wake huyu, msanii wake mwenyewe kabisa ambaye anaitwa Ibraah. Najua watu wengi mnafahamu kwamba Ibraah ni msanii ambaye ametoka Konde Gang na kwa sasa hivi ni msanii ambaye anapigania mziki wake au anapigania harakati zake yeye mwenyewe na hayuko tena chini ya usimamizi au chini ya uangalizi wa Harmonize. Kwa sasa hivi Ibraah hayuko chini ya usimamizi wa Harmonize na anajisimamia yeye mwenyewe na anafanya kazi zake yeye kama yeye. Lakini sasa siku ya juzi hapa Ibraah bwana alifunga safari na kwenda mpaka kwa Harmonize, na baada ya kufika huko bwana, huwezi amini bwana, kitu ambacho kilitokea ni kwamba Ibraah alienda kwa ajili ya kumplease Harmonize na kumwomba bwana kamkubwa, yaliyopita si ndwele, naomba tuyagange yajayo, naomba nafasi ya pili tena uweze kunithamini na uweze kunichukua niweze kurudi kuwa kama msanii wa Konde Gang, kwa sababu mtaani ni pagumu, mtaani hakuwezekaniki, mtaani hapashikiki au hapakaliki. Ukweli ni kwamba wasanii wengi wamekuwa wakijitoa katika hizi record label na wakiondoka wakiamua kujipigania wenyewe au kujipambania wenyewe, lakini wanasahau na wanakuwa hawajui kwamba maisha ambayo wanaenda kukutana nayo ni maisha ya kwenda kupambania kila kitu chako wewe mwenyewe, na hakuna mtu ambaye atakwenda kukupigania au hakuna mtu ambaye atakwenda kuwa nyuma yako kwa ajili ya kusolve issue zako. All your trouble, wewe ndo mtu pekee ambaye itabidi uhakikishe una solve au unatatua. Hakuna mtu mwingine ambaye atakuja kutatua matatizo yako au hakuna mtu ambaye atakuja kuhangaika kwa ajili yako zaidi yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo hiko ndicho kitu ambacho kimehappen. So Ibraah bwana alirudi mpaka kwa Harmonize, na baada ya kurudi pale akamplease sana Harmonize, bwana kaka nisamehe na nini na nini, lakini huwezi amini kilichotokea ni kwamba Harmonize hakutaka au hakuruhusu hata mlinzi wake aweze kufungua geti la nyumba yake na Ibraah aweze kuingia. Kwa hiyo Ibraah aliishia nje tu na hata ndani hakuruhusiwa kuingia. Kwa hiyo ikawa imeishia hivyo na ikawa imeishia hapo, na hakuna chochote ambacho kiliendelea au hakuna chochote ambacho kilifata baina ya wawili hao. Maongezi yakakatishwa njiani na hakuna ambacho kiliendelea. Binafsi ni kwamba Ibraah sasa hivi yupo katika wakati mgumu sana, wakati ambao anajutia sana maamuzi ambayo aliyafanya, au anajutia sana ushawishi ambao aliingia na ule ushawishi ukamponza. Kwa hiyo ni funzo kwa vijana wengi ambao wanafanya maamuzi ya kukurupuka pasipokuwa na uhakika wa maisha ambayo wameahidiwa kwenda kuishi. Watu wengi wanawafataga vijana na kuwaahidi mambo mengi au kuwaahidi vitu vingi, lakini ukweli ni kwamba hawawezi au hawana uwezo wa kutimiza hizo ahadi. Tuliona pia hata kwa Killy na Cheed hivyo hivyo, waliamini kwamba wakitoka kwa Alikiba wakienda kwa Harmonize maisha yatakuwa mazuri zaidi, lakini uhalisia ulivyokuja kutoka hakuna tofauti ya maisha ambayo ilipatikana zaidi ya kwamba walikuja kupotea zaidi na maisha yao yakawa yameshuka kwa kiwango hiko hapo. So mimi nitazidi kukusanua kila update na kila story ambazo zinaendelea kujiri na zinazidi kuhappen ndani na nje ya mipaka ya Bongo. Na kama ni mara ya kwanza unatutazama, basi mimi nakukumbusha tu, hakikisha umesubscribe na umeturn on all notification. Ukifanya hivyo Unakuwa umetisha kinoma noma. Asante.
Lomiji Pro. Lomiji Pro. Lomiji Pro.